Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu 2020, na mpaka sasa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi huu vinaendelea na kampeni kwa kuzingatia ratiba kama zilivyoandaliwa na Tume ya Uchaguzi. Katika kipindi hiki cha kampeni katika mkoa wa Kilimanjaro kumejitokeza matukio kadhaa ya uvunjifu wa amani katika majimbo matatu ya uchaguzi yaliyo katika wilaya za Hai, Moshi na Rombo. Kumekuwa na matukio ya watu kupigwa na kujeruhiwa, watu kutekwa na kupotezwa na kutupwa kwenye maeneo mbalimbali ya mashamba na mito, madaraja na kadhalika. Kumekuwa na tabia ya watu wapiga kura kunyweshwa pombe kupita kiasi kwa malengo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na malengo ya kuwadhuru, lakini pia kwa malengo ya kutafuta taarifa. Lakini pia kumekuwa na matukio ya watu kuingilia mikutano ya vyama au chama moja kuingilia mikutano ya vyama vingine ama vyama vyote mfululizo kuingiliana kwenye mikutano ya ndani, jambo ambalo limeletea hatari ya watu kupigana na mpaka kuumizana. Kufuatia matukio haya yasiyoendana na maadili ya uchaguzi, watu kadhaa wamekamatwa na wanalisaidia jeshi la polisi katika uchunguzi sambamba na kufungua majalada. Uchunguzi ukikamilika, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote watakaobainika kuwa na hatia. Ili kuimarisha hatua hizi, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa kwa kushirikiana na taasisi za dini tumeandaa kongamano la siku moja litakalohusisha viongozi wa vyama mbalimbali, wagombea wao wa ubunge na udiwani kutoka majimbo yote na timu zao za kampeni, ikiwa ni pamoja na wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Kongamano hili litafanyika tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu. Pamoja na hatua hizi, ninawaagiza wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kuwa vikundi vyote vyenye viashiria vya uvunjifu wa amani vinadhibitiwa. Ninawataka pia wakuu wote wa wilaya kuhakikisha kuwa mikutano yote ya wagombea inapewa na wagombea wa ngazi mbalimbali inapewa ulinzi wa kutosha. Aidha, ninapenda kusisitiza kuwa vurugu za aina hii si asili ya chaguzi za Tanzania na kwa vyovyote vile si asili ya watu wa Kilimanjaro. Kuna chuki inapandikizwa na mgawanyiko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa katika hali ya taharuki wakati wote. Nasema hapana, nimekataa jambo hili. Ninawaomba sana sana viongozi wote wa vyama, viongozi wote wa campaign, yani ma campaign manager na wagombea wao, pamoja na viongozi wa umma kuhakikisha kuwa na kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba tunadumisha amani kipindi hiki cha kampeni, ili wagombea wapate nafasi ya kujinadi na wananchi wapate nafasi ya kuwasikiliza. Aidha, ninaomba wananchi wenye mapenzi mema na nchi yetu kutoa taarifa kila wakati wanapohisi kuna dalili za aina yoyote ile za uvunjifu wa amani. Napenda kulipongeza Jeshi la Polisi kwa juhudi kubwa ambazo limeweka kipindi hiki katika kudhibiti uhalifu, kutoa taarifa na kusimamia amani katika maeneo yetu. Nawaomba muendelee hivyo, lakini pia kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi na mpaka hata baada ya hapo. Tunaendelea kujenga imani na wananchi, na ninaomba jambo hili litunzwe kwa umakini sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.